Awali ya yote nipende kuwakaribisha tuweze kuzungumzia mechi yetu ama maandalizi ya mechi yetu ya kesho dhidi ya wenzetu Kagera Sugar. Maandalizi kwenye kiwanja cha mazoezi pia yameenda vizuri. Tutakuwa na pati ndogo kidogo kwa siku ya leo, lakini so far hatuko na majeruhi yoyote kwenye kikosi chetu, na nadhani kwa uhitaji wa mechi hii na umuhimu wa timu yetu kwa huku tunakoelekea, ni muhimu sana tujiweke katika maandalizi ya kuweza kutafuta ushindi katika mechi hiyo.
Mwalimu, mnakwenda kucheza na Kagera Sugar ambao wao wataingia katika mchezo wa kesho wakiwa na kumbukumbu ya kupata ushindi mabao 2-1 wakiwa katika uwanja wa nyumbani. Ile morali ya wapinzani umejiandaa vipi sasa kuweza kukabiliana nalo ukizingatia wewe umetoka kupoteza mchezo uliopita dhidi ya KMC?
Tunajua kwamba Kagera wako katika form nzuri baada ya ujio wa Mwalimu Juma Kaseja, nadhani ameboost na ni timu ambayo imekuwa ikipata matokeo hivi karibuni. Ni changamoto ambayo nafikiri tumejiandaa kuikabili, lakini kwetu sisi nadhani tumepoteza mechi iliyopita dhidi ya KMC, lakini ninyi wote ni mashahidi namna ambavyo tunavyopoteza mechi zetu. Nadhani mnaweza mkaona kwamba hatujapoteza mechi kwa sababu ya performance. Tuna takriban mechi karibu 4 ambazo tunazipoteza sio kwa sababu ya performance ya kwetu. Ukiangalia mechi ya KMC, mechi ya Fountain Gate, ukiangalia marudio ya mechi zile unaweza kuona si kwamba tunaangushwa na performance, lakini wakati mwingine timu nyingine ya upande wa tatu wanakuwa na performance yao ambayo inatokea, sisi tunakuwa kama tuna bahati mbaya nao. Kwa hiyo hiyo sisi haituumizi sana kwa namna kama unapoteza mechi kwa namna ile, sio kwamba umeperform vibaya ama hujascore ama hujafanya nini, hii haituumizi sana. Lakini so far so good ni kwamba tunataraji kuwa na mechi nzuri yenye ushindani wa hali ya juu kwa sababu kwamba ya beto iliyoko huku chini. Kwa huku chini nafikiri kuna ushindani ambao ni mgumu na ni lazima kwa vyovyote vile kwamba mechi kama hizi zinapokuja nyumbani ni mechi ambazo tunapaswa tushinde. It's obvious kwamba ni lazima focus yetu hiyo kushinda mechi hii ili kusudi at least tuone kama tunaweza tukapunguza gap, kwa sababu sio kutoka huku chini, bado ni kupunguza gap, kwa sababu Kagera unaona yuko na point 4 juu yetu. Sasa ni gap ambalo ni kubwa, angalau ujaribu kupunguza gap hilo alafu kisha ndio vitu vingine viendelee.
Kabla sijawapa nafasi wanahabari kwa ajili ya kumuuliza maswali mwalimu kuelekea mchezo wa kesho. Mwalimu, kuna wachezaji ambao utawakosa katika mchezo wa kesho kutokana na sababu mbalimbali, labda kadi pamoja na majeruhi?
Ya majeruhi ambao wanakosekana nafikiri walikosekana toka last match kwa maana ya Vedastus Mwihambi. Amerejea Samson Mwaituka, lakini tutajaribu kumwasesi tuone namna ambavyo atakavyokuwa, lakini nadhani tulipata boost toka kwenye mechi hiyo iliyopita kwamba kulikuwa na wachezaji ambao walikuwa wanarejea. Kwa hiyo naamini baadhi yao itakuwa hii ni mechi ya pili, ni kitu ambacho pia kinaendelea kutupa boosting. Lakini so far so good, nadhani hakutakuwa na mabadiliko makubwa sana kwenye urejeo wa wachezaji na utimamu wa wachezaji kwa jinsi walivyo.
Asante mwalimu Amani Josia, kocha wa Tanzania Prisons. Kwenu upande wa wanahabari, tunahitaji maswali.
Swali ni refu, wakati mwingine unashindwa kuelewa logic ya ufinyu, mfumo, wanashambulia, wana defend. Anyway, tactical plan huwa ipo kwenye vichwa vya wachezaji. Issue ya msingi ni wao wanafanyaje kwenye kazi. Sasa sijajua makosa ambayo yameonekana labda ni lipi ambalo limepelekea hilo, lakini nafikiri labda unaweza ukasema maybe counter attack wana coach out of position, si ndio? Labda kama kuna goli ambalo linaashiria aina ya swali la namna hiyo, unaweza ukadefine maybe, kwa sababu counter attack ni mahali ambapo mnapokuwa mnashambulia. Sasa kama ni namba, je, tunapokuwa tunashambulia tuna namba nzuri katika kulinda? Tunapokuwa tunashambulia tuna namba nzuri katika kushambulia? Hiyo ni plani ambayo ipo kwenye timu. Sasa kama inatufanikishia maybe inatupa. Last match nadhani tumepata magoli mawili, lakini tumeshambulia, tulikuwa tumetengeneza nafasi nyingi. Kulikuwa na nafasi za 1v1 Adam pamoja na goalkeeper, si ndio? Kwa hiyo unaweza kuona kwamba timu inatengeneza nafasi. Ukirudi aina ya goli ambazo tumeconcede still bado unaweza kuona kwamba ni aina ipi ya magoli ambayo tumefanyaje, tumesababisha. So nadhani kutokana na swali lako kuna vitu vya kuimprove, kwa sababu tunapokuwa tunamaliza mechi moja kwenda kwenye mechi nyingine, tunaangalia pia kuna makosa ambayo yanakuwa yanatokea, kuna makosa ambayo wakati mwingine ni ya kitimu, kuna makosa binafsi kwa wachezaji. Umeona, kwa sababu unaweza kumpa plani kafanya hiki, lakini mwisho wa siku asifanye kile, kwa sababu football ni concentration. Anaweza akaconcentrate dakika 40 then ya 45 akafanya kosa, concentration ikawa chini, then wakampunish pale.
Zangu wanahabari, swali la nyongeza kwa mwalimu.
Asante. Kwa majina naitwa John Jerome kutoka Dream FM Radio. Mwalimu, nina swali naomba kuuliza. Ukiangalia gap la points kwenye msimamo ni kama linakupa matumaini hivi ya kuamini kwamba lolote linaweza ikatokea, ikawezekana na timu isiweze kushuka daraja. Wewe kwako kwenye michezo iliyosalia, unafikiri ni namna gani ambavyo kwenye hayo matumaini ambayo unatarajia au unafikiria kwamba kulingana na gap la points iliyopo unaweza ukasalia kwenye ligi kiujumla?
Yeah, mpaka hapa tulipo hapa nafikiri tuko hapa kwa sababu ya matumaini ya kubakisha timu kwenye ligi. Jambo zuri kwetu sisi ama eneo maalum kwetu sisi ni psychology. So kama tungekuwa tumevurugika kisaikolojia ndani ya kambi ama kwenye timu yetu, maybe hilo ndio jambo ambalo ningeweza kuhofia mimi. Lakini psychology ya timu iko vizuri, si ndio? Lakini pia unaona kama tuna baadhi ya mechi ambazo tutatumika kwenye uwanja ambao tunaofahamu. Muhimu ni sisi kushinda. Muhimu ni sisi kushinda. Kama tukishinda mechi ya kesho, maana yake kila kitu kinaweza kikabadilika na then saikolojia ya wachezaji inaweza ikajisaidia kulingana na mechi zilizosalia. Kwa hiyo issue ya msingi ni kuconcentrate kwenye kushinda mechi iliyoko mbele yako, na hususan mechi inayochezwa nyumbani, lakini pia mechi ambayo unaweza kuona kwamba ni standard ya kwako, kwa sababu at least sisi sote tuko kwenye beto ya kutokushuka. Kwa hiyo ni aina ya mechi ambayo at least nguvu sio kubwa ya kusema kwamba kuna gap kubwa sana kati ya Kagera Sugar na Tanzania Prison.
Asante, tupate swali la mwisho kabisa kabla ya kumsikiliza mmoja wa wakilishi wa wachezaji na akizungumzia. Karibu.
Yes, kwa majina